Anayetupigania.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu peke yake ndiye anayetupigania.
Anayetupigania.
Yaani chochote unachokutana nacho mwambie wewe uogopi, unakutana na Yesu anayenipigania.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona uchumi wako unaanza kuyumbayumba, utangazie hivi, wewe hauogopi? Yesu ananipigania na wewe unakuja kwangu. Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Chochote unachokiona kinataka kukusumbua wewe, mkabidhi nani?
Yes.
Yesu. Mkabidhi Yesu, yeye anapigania mambo yetu. Ndio maana anasema vita hii sio yenu, vita hii ni ya nani? Ni ya kwangu, nami nitapigana nao, nanyi mtakaa kimya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaye Yesu. Tunaye nani?
Yesu.
Anatupenda, anatuwazia mema, anataka tufanikiwe katika mambo mangapi?
Amen. Amen. Yote.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ni mwanadamu gani duniani hapa utakuwa naye karibu ambaye atataka ufanikiwe katika mambo yote?
Amen.
Hayupo.
Amina.
Ni Yesu peke yake. Tuko kwenye familia bora, tuko kwenye familia ya kitajiri.
Amen.
Baba yetu, nikwambie kitu, baba yetu ndiye aliyeumba mbingu na nchi.
Amina.
Baba yetu ndiye aliyefanya yote yanayoonekana na yasiyoonekana.
Amen.
Baba yetu ndiye ambaye amefanya madini yote ambaye hata watoto wa shetani wanapiganaga mpaka kuuana kwa sababu ya madini ya nani? Ya baba yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanyama wote unaowajua wewe katika ulimwengu huu amefanya nani? Baba yetu. Tuko katika familia bora mno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Familia tuliyopo ni familia bora, familia ya kitajiri. Ndio maana anasema nikishaona kuna chochote ambacho shetani amepanda kwenu, mking'oe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toa ambacho chochote ambacho Yesu hajapanda kwako, kama umaskini, magonjwa, sijui udhaifu wa kila namna, sijui maumivu, mateso, sijui nini, ondoa kwa jina la Yesu. Anasema siku ile mkienda kwa Baba mkimwomba lolote kwa jina langu, naye atafanya nini? Atafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.